Uchafuzi wa mazingira unaofanyika pembeni mwa Ziwa Victoria unatokana na shughuli za kibinadamu zisizozingatia hifadhi ya mazingira. Shughuli hizo ni pamoja na utiririshaji wa maji taka kutoka katika maeneo ya makazi, utupaji taka ngumu kutoka majumbani na viwandani, kilimo kisichoendelevu kinachosababisha uchafuzi wa maji kutokana na kuongezeka kwa tabaka, matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu na mbolea za viwandani na uchimbaji wa madini usioendelevu. Mheshimiwa Spika, kutokana na hali hiyo, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandaa kanuni, miongozo na mikakati ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira katika maeneo ya maziwa. Aidha, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa tathmini ya athari za kimazingira TAM inafanyika kwa miradi ya maendeleo iliyopo na inayotarajiwa kufanyika pembezoni mwa Ziwa Victoria ili kuhakikisha udhibiti wa vyanzo vya uchafuzi wa maji ya Ziwa Victoria unaotokana na shughuli za kibinadamu zisizohusisha miradi hiyo inazingatiwa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, serikali imepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikichangia uchafuzi pembeni mwa Ziwa Victoria.